Yeye mwenyewe awaambie nini kinaendelea kwenye mradi wa Mwanga Same. CCM oye! CCM oye! Haya, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Haya, CCM oye! Katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nitumie nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ya kukiimarisha chama chetu. Tumpigie makofi mengi sana katibu mkuu wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tuna mradi huu wa Same Mwanga kwa ajili ya kutusaidia majimbo hayo, na si mradi tu kwa maana ya Mwanga na Same yake, lakini mpaka Korogwe. Mradi huu umejengwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wengi katika majimbo hayo, lakini kubwa kulikuwa kuna changamoto ya kimkataba baina ya hawa wakandarasi. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, ameingilia jambo hili, changamoto hii tumekwishaitatua na ametupa maelekezo sisi Wizara ya Maji, ndani ya miezi 6 mradi huo huo umekamilika. Nataka nikuhakikishie Katibu Mkuu, mimi Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, sitokuwa kikwazo juu ya ukamilishaji wa mradi huo ili ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka katika mradi huo wa Same Mwanga.
Unaanza kutekelezwa lini, Mheshimiwa Waziri?
Na makandarasi wako tayari, tumeshawaleta hebu zetu, wanaendelea na kazi hapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na wengi wako hapo. Na ile na hii mkandarasi wa kwanza ambaye yuko kwenye chanzo tulikuwa na changamoto naye, tumekwisha resolve. Kwa hiyo kazi inaendelea, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Sasa hivi wakati KaziInaendelea hiyo miezi 6 hapo pana changamoto kubwa ya maji. Wewe umekuja umewaahidi kwamba unawachimbia visima na najua una gari liko hapo Msomera. Lini unakuja kuwachimbia hicho kisima ulichowaahidi?
Mheshimiwa, hayo ni maelekezo nimeyapokea na zungumza na wakala wa uchimbaji visima TPA waanze safari kwa ajili ya uchimbaji kisima hicho.
Watatumia muda gani kuja hapa sana?
Mheshimiwa, nipe siku moja tu ya leo, tutajitahidi mpaka kesho.
Hebu rudia, walikuwa wanashangilia sijasikia.
Mheshimiwa, kutoka Msomera mpaka hapo Same ni mwendo tu wa masaa. Kwa hiyo kikubwa ninakukata simu hapa, nazungumza na hao watu waweze kuanza safari waje kuchimba hicho kisima ili ilani Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Katibu Mkuu yaweze kutekelezeka haraka.
Sasa baada ya kuchimba kimoja ulichoahidi wachimbie viwili.
Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi najua ndani ya siku 4 gari litakuwa liko hapa sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili sasa naomba kuwasiliana nao na itakuwa limepokewa na waziri wetu hapa.
Nashukuru sana Mheshimiwa, hongera kwa kazi nzuri, asante sana. Hayo ni mambo na ndio raha ya kuwa na mawaziri vijana, si ndio? Amesema siku 4 nyingi sana gari litakuwa limeshafika hapa. Kazi yangu mimi ni kuwaachia sasa jukumu viongozi, kiongozwa na kamisa wa mkoa na kamisa wa wilaya, mbunge, hakikisheni gari ikija inachimba visima, viunganishe huduma ya maji kwa wananchi, ili tupunguze changamoto kwa kipindi cha mpito, wakati hiyo miezi 6 aliyoahidi ya mkandarasi kuanza kuhakikisha kuwa amefikia hatua nzuri inaendelea kutekelezwa. CCM oye!